Amini ya kwamba mziki ni kuupangilia tu kama sanaa zingine ambazo mtu amekuwa akizifanya. So mwisho siku ukitenda mziki mkali, basi jukumu ambalo utakuwa unatuachia sisi wasikilizaji ni kucheza, kuwawimba, lakini vile kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea kusupport kabisa sana hiyo mziki ambao umekuwa ukiufanya. By the way, msanii Rayvanny ambaye kila mwaka amekuwa anakuja na tofauti yake zaidi, naendelea kufanya kwamba mziki ambao anakuwa anafanya Bongo Tanzania ni mziki ambao anataka kuupandisha kwenye levels nyingine. Huenda ile jina ambayo amekuwa akijiita kama Chui ni jina ambalo limekuwa linamfit kinoma sana, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye Bongo Tanzania amekuwa anashikilia nafasi ya pili katika kufanya poa katika kila kitu ambacho amekuwa anajihusisha kwenye mziki wake. By the way, 2019 ilikuwa ni msimu wa Flowers, yani msimu wa maua maua kutoka kwa mwanamuziki huyu Rayvanny ambaye baadaye alikuja kutoa ngoma moja tu kupitia msimu huo. Ngoma hiyo ikiwa inakwenda kwa jina la I Love You. Ni ngoma fulani ambayo ilileta mtafaruku mkubwa sana, lakini ni ngoma ambayo vile vile ili trend na kufanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii. Msanii huyu Rayvanny amekuwa anaendelea kila siku kutoa msisitizo kwamba 2020 huenda akadondosha ile midunduko mingine ambayo imekuwa inapatikana kupitia msimu huo wa Flowers. Ikumbuke tu Flowers ni kama short pia ambayo haikupewa jina kubwa sana, lakini vile ni pia ambayo inakuwa ni nyimbo fulani za kimapenzi, nyimbo moja ambazo zimekuwa ni kali kabisa ambazo amekuwa akizipata kupitia EP yake hiyo. By the way, 2020 imefika na mwanamuziki huyu ameamua kudondosha midundo yote ambayo imekuwa imebatikana, lakini vile kubakia kupitia msimu huu ambao umekuwa unaitana kama msimu wa Flowers. So ngoma baadhi ambazo zilikuwa zimebakia ni kama ngoma Ex Boyfriend, ngoma Te Amo, ni kama ngoma tano hivi ambazo zimekuwa zikibakia baada ile ngoma ambayo alitoa ambayo inakwenda kwa jina ya I Love You. Kwa hiyo Rayvanny ameamua kudondosha midundiko yote mitano ambayo ilikuwa inapatikana kupitia msimu huo Flowers. So huenda amekuwa akijipanga zaidi katika kuja na ngoma zingine kale ambazo anakuja kuzifanya 2020. Unaambia ni kama kidesign fulani wanamuziki wanafanya muziki wa kushindana. Maana kila mwanamuziki amekuwa anajaribu kumaliza kiporo chake ambacho alikuwa amekiacha kwenye mwaka 2019. Ile akiingia 2020 anaendelea kutoa kazi kubwa zaidi. Msanii huyu Rayvanny ambaye amedondosha ngoma kadhaa, mojawapo akiwa anafahamika kama Te Amo, na ngoma hii ni ngoma ambayo inaonekana kuwa ni ngoma kali kabisa kupitia EP yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Flowers. Wasanii mbalimbali ambao pia wamekuwa wakishirikiana kupitia msimu huu wa Flowers ni Malkia Karen kutokea hapa Bongo Tanzania, lakini vile tunafahamu kabisa mama Mr. Blue ambaye yeye pia alikuwa anasikika kupitia EP hiyo ambayo inakwenda kwa mdundo wa Flowers. Jina la EP la kama Flowers limekaa kidesign fulani kama mapenzi, lakini vile vile kweli nyimbo ambazo zimekuwa zikigongo kupitia albamu ama EP ni nyimbo fulani za mapenzi, aidha mtu kaumizwa, ni mtu kaachwa, ama ni mtu amekuwa akipenda zaidi na mambo mengine kama so. Ya kwanza zaidi ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Love You, alikuwa anaelezea jinsi gani ambavyo amekuwa akimpenda mtu, lakini baadaye akaja Ex Boyfriend, akaja Te Amo, anaendelea tena kumwambia mtu kwamba anampenda na issue zingine kama hizo. So ngoma hizo zote ni ngoma ambazo zimeonekana kuproduciwa na maproducer mbalimbali kutokea Bongo, lakini vile maproducer wengine kutokea nje ya Bongo. Ngoma ya Te Amo ni ngoma ambayo imefanyiwa hapa Bongo Tanzania na msanii mwingine ambaye pia ameweza kuonekana ni producer mkali kabisa ambaye hapatikani hapa Bongo Tanzania. So kwa kibongo bongo ni Liza chini ya Wasafi Records, lakini vile ukija kwa mtu mwingine ambaye alihusika katika kupitisha mdundo huo ngoma hii ya Te Amo ni Musna Venom, na ngoma hii inakwenda kwa jina ya Te Amo ikiwa ni ngoma ambayo ameamua kumshirikisha Masikoa. So tunaona kabisa Rayvanny sasa hivi ameamua kuvuka boda kubwa sana kwenye msimu wake wa Flowers. Yaani Flowers ambayo imekuwa inahusishwa na muziki wa kibongo bongo, lakini vile kuingiza na ladha fulani ambazo zimekuwa za kitofauti kabisa ambazo zimekuwa zipatikani ndani ya Tanzania. Unaweza kusibishana na mimi nikikwambia kwamba Rayvanny ni mwanamuziki ambaye anaweza akaswitch kila design ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Anaweza kaimba taarab, anaweza kaimba singeli, anaweza kaimba mdundiko, mchiriko, hata hip hop pia. Ni mwanamuziki ambaye tukihitaji wanamuziki basi yeye pia anaweza kapita. Lakini vile ukizungumzia kupitia kwa lebo ya WCB, ni msanii ambaye kwa sasa hivi anakuwa akitrend zaidi. Ukitoa Diamond Platnumz, basi yeye ni chui ambaye amekuwa analinda kabisa mbuga za Bongo Tanzania katika muziki ambao amekuwa akifanya. Ndio maana hii pia inaendelea kutoa uaminifu mkubwa sana kwamba either Rayvanny ndani ya 2020 anaweza akafanya vitu vikali kabisa. So imagine huyu ni msanii ambaye ameamua kudondosha ngoma zote tano. Tunaamini kuna wasanii mbalimbali ambao wanakuwa either wanadondosha ngoma leo, nyingine kesho, lakini yeye akaamua kukaa chini alafu kuzitupia zote siku moja, na bado ngoma hizo zikawa ni ngoma ambazo zinaendelea kutrend zaidi na kufanya vizuri zaidi. Ukilinganisha ngoma ambazo Harmonize amekuwa akizitoa na ngoma za msanii huyu Rayvanny ambazo amekuwa akizitoa, basi utaelewa kabisa kwamba sasa hivi mziki ni mziki wa kiushindani kabisa. Alafu kidesign fulani kama Baba Lao ameamua kuset off kuachia madogo alikuwa wanacheza ulingoni pamoja na mziki ambao yeye alikuwa amewafundisha.
Sasa hivi ukiangalia ni kwamba Harmonize amekuwa anasubiria Rayvanny adondoshe ngoma, kama vile Rayvanny amekuwa anasubiria Harmonize adondoshe ngoma, na kila mmoja baada ya kudondosha ngoma, basi kila mmoja anajitahidi kutoa ile ngoma kali kabisa. So baada ya Harmonize kudondosha Hainistui pamoja na Tapeti, ikiwa moja ameifanya peke yake, lakini nyingine akiwa ameamua kushirikiana na mwanamuziki Mr Eazi, basi unaendelea kuona kabisa Rayvanny pia akaamua kwa nini asilile la nguvu zaidi, yani akaja na lile baba lao kudondosha ngoma zote tano ambazo ni kali kabisa, ni ngoma ambazo zimekuwa zikitrend zaidi. Unaambia tukio hili ambalo Rayvanny amelifanya huenda likawa ni tukio la kuja kumdondosha kabisa Harmonize kupitia ile spot ambayo amekuwa akitrend zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Mtandao wa YouTube ni moja mtandao umekuwa unaingiza mkwanja mrefu zaidi, lakini vile umekuwa unampa msanii heshima ya kuendelea kujiamini sana katika sanaa muziki ambayo amekuwa akiifanya. Huenda hii ndio nafasi sahihi zaidi ya kufahamu ni mwanamuziki gani amekuwa anafuatiliwa zaidi katika muziki ambao amekuwa akiufanya, ni mwanamuziki gani ambaye amekuwa akiboronga kwenye muziki, na ni mwanamuziki gani ambaye amekuwa anapanda charts za kubwa zaidi ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Kiujumla WCB ama wasanii ambao wanakuwa wanapatikana kupitia kwa label ya WCB wanaweza sio on trending tu kupitia ngoma ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini vile vile wakawa ni wasanii ambao ngoma zao zina trend kwa millions of viewers. So msanii huyu Rayvanny ambaye ngoma yake imetoka siku ya leo tu, lakini mwisho siku mafanikio ya ngoma hii yameendelea kuwa makubwa zaidi, ambayo ameendelea kutetemesha kabisa zile ngoma mbili za Harmonize ambazo zimekuwa zikitrend kupitia mtandao huo wa YouTube. So anaendelea kupanda grade kubwa kabisa, kama vile Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakuja na kitu chake cha kitofauti zaidi na kuendelea kuhakikisha kwa muziki ambao anakuwa akiufanya ni muziki ambao unaleta challenge na kugeuza kabisa wale wote ambao wanakuwa wanafanya muziki katika mapinduzi ya kitotototo zaidi. Katika msimu huu wa Flowers ni msimu fulani ambao unazungumzia mapenzi, lakini tunaamini Rayvanny ni mwanamuziki ambaye mara nyingi sana anakuwa anakutoa zile ngoma ambazo zimekuwa za kibang zaidi. So huenda kwenye Flowers ukawa ni mziki wa kutulia, ni mziki ambao kusikiliza, alafu watu wakawa na bang nao kidesign hiyo. Hii ni namna nyingine ambayo Rayvanny ameamua kuswitch ndani ya 2020, yani kuhamia kwenye ule mziki ambao kama kidesign fulani wa R&B, ni mziki ambao vile vile unaweza ukausikiliza, ni mwanamuziki ambao vile vile unaweza ukaucheza, lakini kwa staili nyingine ya kitofauti zaidi. Ndio maana kila siku nakwambia Rayvanny ameendelea kujitahidi zaidi kujishape ama kujitengeneza katika wasanii ambao wanafanya poa zaidi ama wasanii ambao ni bora zaidi kupitia muziki ambao wanaofanya kutokea hapa Tanzania. Na huenda kwa kodi ambayo amekuwa akianza nayo 2020 kwa kuendelea kufanya poa, huenda ile hicho ambayo alifanya 2019 mwanzoni kabisa kupitia ngoma ya Tetema ikaja kufunika na hizi ngoma ambazo zimekuwa ni ngoma ambazo za kitofauti zaidi. Nazungumzia ni ngoma ambazo sio za kubenga, lakini ni ngoma kali na ngoma ambazo zimekuwa zinaendelea kuhifadhi halisia kabisa asili nzima ya muziki wa hapa Tanzania. Kitu kingine kizuri zaidi kupitia mziki ambao Rayvanny amekuwa akiufanya ni mziki ambao umekuwa na ladha asili kabisa ya Kitanzania. Hapa nazungumzia Ruho ambayo imekuwa na maneno ya Kiswahili, lakini vile ni ngoma ambazo zimekuwa zina vinashi vizuri kabisa na ni ngoma ambayo imekuwa inafanyika poa kabisa. Swala zima la audio pamoja na video production ni swala ambalo kwa WCB ama kwa msanii kama Rayvanny kitu ambacho hatuwezi kuwa na mashaka nacho kabisa, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye yuko makini katika kitu ambacho amekuwa akifanya, akihakikisha kwamba swala la video pamoja na audio ni kitu ambacho kikiletwa mtaani basi ni kitu ambacho kinafanya poa zaidi. So ngoma ambazo alizitoa kwa 2019 kwa haraka zaidi, ngoma ambazo zilitrend zaidi, lakini hizi ni ngoma ambazo hazikupatikana kupitia EP yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Flowers. Kwa 2019 msanii huyu Rayvanny aliamua kushirikiana sana na wanamuziki kutokea Nigeria kama Mario King. Hii ni ngoma ambayo ilifanya poa sana ikiwa inakwenda kwa jina la Gimme That, lakini vile aliamua kuja na ngoma nyingine baada ya ngoma Tetema kutrend poa zaidi na kufanya poa, akaamua kudondosha mzigo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina I Love You ikiwa inatokea kupitia EP yake hiyo. Lakini bado msanii huyo amekuwa anaendelea kutrain zaidi 2020, bado amekuwa anaendelea kusaka ile namba 1 kabisa katika kufanya poa ama katika wale madogole ambao amekuwa akibuluza zaidi madogole wenzao. Basi Rayvanny pia amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa zaidi katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Unaweza ukadondosha comment yako, unaamini Rayvanny kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anaweza akaswitch kwa design ya muziki yoyote, anaweza akafanya poa zaidi akiwa katika ushirikiano na mwanamuziki gani kutoka hapa Tanzania, lakini vile nje ya Tanzania. Kibongobongo wengi wataamini kwamba msanii huyu Rayvanny alikuwa na switch zaidi kufanya collab na Jason Derulo, kwa sababu tunafahamu ukaribu wa taa wawili ama mashup za taa wawili zilikuwa ni kali kabisa, na ukifananisha muziki ambao Jason amekuwa akiufanya na muziki ambao amekuwa akiufanya Rayvanny, basi utaelewa, kwa sababu wote wawili wamekuwa ni watu ambao wanaweza kaswitch kwa aina yote ya muziki ambao wamekuwa wakifanya. So hii ni siri nyingine ambayo kwa 2020 huenda msanii huyu Rayvanny kwa sababu ya ukaribu aliokuwa nao pamoja na Jason Derulo akaja na ngoma ambayo either atakuwa yeye amekuwa akimshirikisha msanii huyo Jason Derulo. So hii ilionekana baada ya post yake ambayo Rayvanny alikuwa amepost baada ya kupost ngoma zake ambazo amezidondosha kupitia msimu wa Flowers, akaandika kwamba hashtag ni ngoma kali zaidi ambazo zinakuwa zinakuja ndani ya 2020, lakini akaweka kuaminisha hivi kwamba ngoma hizo kali ambazo zimekuwa zinakuja ndani ya 2020 ni pamoja na remix pamoja na ngoma ambazo amekuwa akishirikisha wasanii wakubwa zaidi. So mmoja wa wasanii ambao amekuwa akisikika kama wasanii ambao wamekuwa wakihisiwa kufanya midundiko mikali pamoja na msanii huyu Rayvanny ni pamoja na msanii ambaye anafahamika Mohombi, ambaye pia alishakuonekana kuwa ni msanii ambaye anakubali kabisa kazi za msanii Rayvanny, lakini vile pamoja na Jason Derulo ambaye pia ni msanii ambaye anakubali sana kazi ambazo Rayvanny amekuwa akizifanya. So huenda wasanii wengi zaidi wakawa ni wale wasanii ambao wana pride ya kuweza kuaminika zaidi na wasanii wengine wa nje. Hii ndio ni kitu ambacho kinaendelea kukuza kipaji. Badala yake wasanii wengi zaidi wamekuwa kitamani wao kukubali wasanii wengine, lakini mwisho siku Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye amepata baraka nyingi zaidi. Amekuwa ni msanii ambaye anakubalika na wasanii wengi zaidi wa nje. So kila mmoja ambaye amekuwa anafahamu kazi za Rayvanny anaweza akaamini kwa nini amekuwa na mtu wa kipekee zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa anakubalika zaidi kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Na vile vile ukija kwenye vitu ambavyo Rayvanny amekuwa akivifanya vya kitofauti zaidi, ni msanii ambaye amekuwa kila siku anaendelea kuvunja rekodi kubwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Yaani msanii ambaye ngoma zake zinachukuaga muda mfupi sana kupanda chart, lakini vile ngoma zake ni ngoma ambazo zinachukuaga muda mrefu sana mpaka kuja kupotea kwenye masikio ya watu. So ngoma ambayo imekuwa zikitrend zaidi sasa hivi ni zile ngoma tano kupitia EP yake ambayo inakwenda kwa jina Flowers, akiwa ameshirikisha wanamuziki kabao kabao ambao wamekuwa wanapatikana ndani ya Tanzania kama vile na nje ya Tanzania. So huu ndo muziki wa kibongo na huu ndo muziki wa Kiafrika ambao mwisho siku unakuwa unatufanya sisi watu kujivunia jinsi gani ambavyo bendera ya Tanzania inakuwa inapepea zaidi kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. So stick hapa kupitia YouTube channel yako Plan to Media, subscribe na gonga kengele ili uendelee kupata update nyingine kimkem ambazo zinakuwa zinakuja kupitia pande hizi hizi za Plan to Media.